Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Maneno tumeyazoea, tushazoea. Mpenzi wangu mbaya, kwani inawahusu? Shepu yake mbaya.
Raha zimefululiza, natokaje hadi
Once again nimerudi on air. Waga nakuwa mtu mwenye furaha kweli kweli, kama mlikuwa mjui inabidi mlijue hilo. Ninapokuwa behind the mic na kuzungumza na nyinyi. Unajua kwa nini? Kwa sababu nawapenda sana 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 tena sana. Nilishawahi kuambia huko nyuma kwamba kuna jini mmoja waga anaitwa jini mkatakamba. Kazi yake kubwa ni kukata kamba ile ambayo inaunganisha wapenzi wawili. Wewe pamoja na mtu wako mnaunganishwa na kakamba fulani, au nyie kitaalam mnaweza mkawa mnaita bond na vitu vingine kama hivyo. Ila huyo jini waga hajui cha Kiingereza wala hajui cha nini. Kazi yake kubwa ni kwenda kuikata ile kamba na kutenganisha mahusiano yenu. Jini huyo ameshapita kwenye mahusiano ya mastaa kadha wa kadha. Alishawahi kupita kwenye mahusiano ya Diamond na Wema akakata, akapita kwenye mahusiano sijui ya Diamond na Zari akakata, akapita kwa Harmonize na Wolper akakata, akapita kwa mheshimiwa fulani na Alikiba akakata. Mahusiano mengi sana alishawahi kukatiza huko kati akakata. Lakini pia na mahusiano ya watu wa kawaida kama wewe na mpenzi wako huko nyuma uliokuwa naye, mliokuwa mmepanga vitu vingi sana, na imani kabisa alishawahi kufanya kazi yake ya kukata kamba ile ambayo ilikuwa inaunganisha wewe pamoja na yule mtu ambaye mlikuwa mkikaa mnapanga mtakuwa na watoto 7, 2, 3. Mkawa mnawapangia na majina kabisa kwamba mtoto wenu wa kwanza mtamuita sijui Mpeli, wengine wakasema mtoto wetu wa kwanza bana sisi tutamuita Andindilile, wengine wanasema mimi nitamuita Lusako, mwingine anasema mimi nitamuita mtoto wangu wa kwanza Ngwandumi. So mlikuwa mnapanga kabisa na majina, lakini leo hii mko wapi? Hiyo ni kazi ya jini mkatakamba. Muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie wewe pamoja na mtu wako ambaye uko naye sasa hivi, msije mkaachana tena. Jini mkatakamba akapita tena katika mahusiano yenu na akawatenganisha kwa mara nyingine tena. Jini huyo huyo ameshapita tayari kwenye mahusiano ya Kajala Frida pamoja na HARMONIZE au Rajab Abdul Kahali. Ukifikiria yale mahaba yote ambayo walikuwa wanaonyeshana, kununuliana magari, sijui vitu gani, kupelekana Zanzibar, kula nini, jamani, kama wao wameachana, nyie ambao hata hamjawahi kupelekana Zanzibar sijui wapi, kwa nini msiachane? So Kajala na HARMONIZE wanadaiwa kwamba sasa hivi wameachana, na ndio habari kubwa kuanzia siku ya juzi, jana pamoja na leo pia ni habari kubwa mitandaoni kuachana kwa Kajala pamoja na HARMONIZE, na sababu kubwa inadaiwa kwamba ni usaliti na hali ile ya unfaithful, hali ya kutokuwa mwaminifu. So HARMONIZE anadaiwa kwamba alikuwa sio mwaminifu katika hilo penzi, na anadaiwa hivyo, sio kwamba ndo habari kamili, anadaiwa kwamba alienda mpaka kutaka kumtongoza mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Ni mtoto mmoja mzuri kweli kweli. Siku mbili tatu hapo nyuma alitrend sana mitandaoni kutokana na sakata lake la video ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye pamoja na msanii wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny kusamba sana mitandaoni. So inadaiwa kwamba HARMONIZE alikuwa pia anamtaka mtoto jamani. Hiyo ndo habari kubwa kuanzia siku ya juzi, jana, leo, juzi yake ile kule mitandaoni. Lakini Kajala nikijaribu kumwangalia haonyeshi hata hali ya huzuni kabisa. Na nikijaribu kuangalia hapa Kajala naona kampiga tofali moja HARMONIZE, sio tofali tu, HARMONIZE hataki kuona kitu chochote kile kutoka kwa HARMONIZE. Lakini mbali na hilo pia naona amefuta posti zote ambazo zilikuwa zinamuonyesha yeye pamoja na HARMONIZE. Naonekana hii issue ni serious, I don't know, huenda wanaweza kurudiana tena, lakini inaonekana dhahiri kwamba Kajala amechukia au amechukizwa na kitu ambacho huenda HARMONIZE amemfanyia. Lakini nikijaribu kuangalia naona yeye still anakula bata kabisa. Na nikijaribu kumwangalia mtoto wake Paula yuko Arusha kule Grand Maria anakula maisha, huenda naye pia yuko huko huko Grand Maria. Siku ya jana aliposti picha akiwa katika hii location nzuri kabisa, alafu akaandika caption ifuatayo: the cure for the pain is in the pain, tulale sasa, akiweka emoji ya kutokonyeza. Hapo anamaanisha kwamba tiba ya maumivu iko ndani ya maumivu.
Ukijaribu kuangalia hizi reaction za Kajala ni kama ameumizwa, lakini anajaribu kutuaminisha kwamba kila kitu kwa upande wake kiko shwari kabisa, kwa sababu mtu ambaye amechepuka kidogo inaonekana dhahiri kwamba ni HARMONIZE, lakini yeye anaonyesha hali ya furaha kabisa na still HARMONIZE bado amemfollow, so huenda anategemea msamaha kutoka kwa Kajala Frida. I don't know, lakini Kajala hajaonyesha hali ya kuhuzunika kabisa, ndo kwanza anakula bata, kitu ambacho kimetushangaza watu wengi na kushindwa kujua kitu gani hasa kinaendelea kati ya Kajala pamoja na HARMONIZE. Kama unavyoona yeye anakula bata kabisa, anaringa ringa jamani. Lakini habari imekuwa kubwa zaidi baada ya Kajala kujirekodi. Sasa ameanza kujirekodi ngoma za Diamond, amejirekodi akiwa na mtoto wake akiwa anaimba ile ngoma ya wa anachukua anaweka wa. Sasa hivi inaonekana dhahiri kwamba habanwi banwi na HARMONIZE na yuko huru kufanya chochote kile ambacho anaona ni sahihi kukifanya. So watu wanaona kama kahamia upande wa pili tena upande wa WCB Wasafi. Kwa upande wa Paula, Paula ni mtoto ambaye anapenda sana nyimbo za wasanii wa Wasafi, anapenda sana nyimbo za Rayvanny. Hata baada ya sakata lile naona still anajirekodi video akiwa anaimba nyimbo za Rayvanny nyingi. Hii pia alikuwa anaimba nyimbo ile ya Wa akienjoy na mama yake kipenzi. Hawaonyeshi hata hali ya kuhuzunika baada ya penzi ya huba kati yake yeye pamoja na HARMONIZE kuvunjika. So tunashindwa kujua kitu gani hasa hapa kinaendelea. Hebu tuendelee kuwa wavumilivu alafu tuone ili picha litaendaje endaje. Hii love story yao ndo itakuwa imefikia mwisho au vipi? Hizi ni moments ambazo zinamuonyesha HARMONIZE akiwa na Kajala enzi za uhai wa penzi lao. Tazama hapa, majina yangu naitwa Middle Simba.